Okay, Nazareth, tuhamie kwa upande wa pili Yanga. Yanga siku ya kesho anashuka dimbani kukipiga dhidi ya Mashujaa. Tumeona ametoka kucheza mchezo wa mwisho wa ligi ya mabingwa dhidi ya TP Mazembe pale Lubumbashi na wametoa suluhu ya goli 1-1. Kidogo kama timu inaanza kuamka, tumeona hapa mara kadhaa, tumeona kipindi cha nyuma kidogo Yanga ilikuwa inapata shida sana katika kupata matokeo. Pengine katika mchezo wa kesho tutarajie mchezo wa utofauti kiasi gani katika mchezo wa Yanga na Mashujaa?
Unajua kwenye mpira wa miguu unaweza ukapata mechi 10 ukawa unashinda zisimaanishe chochote.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati ambao pia kwenye mpira wa miguu unaweza ukapata mechi 2 tu ukapata sare moja ikamaanisha kila kitu.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati ambao kwenye mpira wa miguu unaweza ukapata mechi 5 unazipoteza zote zikawa zinaleta moja kwa moja kuiua timu.
Ndio. Ndio.
Pointi moja ile ya Young Africans dhidi ya Mazembe, kwa Waingereza wao wanasema it's a turning point, sio a single point of the game, it's a turning point of the game.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ni alama ya kurudisha kwenye njia zako, alama ya kurudisha kwenye njia za ushindi, alama ya kurudisha wewe kuendelea kucheza kile ambacho mara zote unakicheza.
Ndio.
Ubora wako na sababu za wewe kuendelea kupata matokeo zitajidhihirisha zaidi kama unapata kushinda mechi za sampuli hiyo, kama unapata matokeo ya ushindi kwenye mechi za aina hiyo, kwa sababu at the end of the day sio swala la wewe umeshindaje, sio swala la wewe umefanya nini, ni swala la wewe unataka kufanya nini kwenye huo mchezo, na swala la msingi ni kupata alama fulani fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini mechi ya Mazembe Young Africans wanaweza kawa wananufaika nayo zaidi ya ile alama moja walioipata, kwa sababu inaweza kuwa ni turning point nzuri kwa ajili ya wao kurejea kwenye kile ambacho walikuwa wanakihitaji, na mwisho wa siku inawezekana tukashuhudia pengine wanaweza kawa na urejeo wa tofauti kidogo mechi dhidi ya Mashujaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, Mashujaa wamekuwa na ubora wao. Pengine kwa jicho la uchambuzi, wewe kama mchambuzi wa mpira au mmoja kati ya watu ambao wanaujua mpira, pengine Yanga wanatakiwa wajihadhari wapi pindi wanapokwenda kuwakabili Mashujaa?
Asubuhi niliandika kitu kwenye ukurasa wangu wa Instagram, nikasema kama ningekuwa na mshauri kocha wa Yanga ningemwambia aanze na Abu Twalib Mshery.
Ndio.
Naomba nikupe hii link, alafu baadaye mimi nikiandika kama utawahi kuipandisha sijui, lakini sababu zangu za kiufundi za kwa nini nilimpoint Mshery ni kwa sababu ya kile ambacho nimefanya observation yangu kwa Mashujaa.
Ndio. Ndio.
Nimewatazama Mashujaa kwenye mechi nyingi msimu huu. Nafikiri kati ya mechi 14, 15 walizocheza, naweza nikawa sijatazama mechi 2 ama 3 tu.
Ndio.
Nyingi sana nimewatazama, na uchezaji wao mwingi upo kwenye mipira ya mwendo, speed.
Ndio.
Abdul Nasir Asa upande wa kulia ama Crispin Ngushi upande wa kulia, yoyote atakayeanza.
Ndio. Ndio.
Nyuma yao kwenye kiungo Ali Nasoro Ufudu, lakini pia wanaye Stambuli, wanaye Mgandila Shaban, lakini kuna jamaa moja anashirikiana na Ufudu, Yusuf Dunia Lwenge.
Ndio. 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 Ndio.
Kama umewatazama wale watu wote, kulia kwa Kindamba, Omar Kindamba na Mpoki Mwakinyuke, lakini pia Baraka Mtuya anavyocheza na Ibrahim Ame ama akicheza Adam Abdul Malik Zakaria, na juu yao akiwepo Mgunda, wote wanapenda mpira wa kuweka mbele yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unahitaji zaidi mchezaji ambaye ana uwezo wa kutumia miguu kwa ufanisi na ana uwezo wa kutumia mikono kwa ufanisi. Ndio maana mimi nilidhani kwenye wakati ambao Young Africans wana mashaka na Djigui Diarra, inawezekana kabisa Abu Twalib Mshery akawa ndio solution sahihi zaidi kwa Young Africans, kwa sababu Mshery ni mzuri zaidi kucheza na mguu, ni mzuri zaidi kucheza na mkono.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kuna mipira ambayo watakuwa Mashujaa wanaigonga ianguke nyuma ya viungo wa Young Africans, na ni kwa sababu wanafanya hivyo wakiwa wanajua Crispin Ngushi ana speed, ana nguvu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule Mgunda ana speed lakini pia ana nguvu.
Ndio.
Ukija kwa Hassan Omar Cheda, yeye hana speed hivyo, lakini ana ufanisi mkubwa wa kukaa na mpira mguuni.
Ndio.
Kwa hiyo wakati yeye anakaa na mpira mguuni, wenzio watakuwa wanatengeneza nafasi. Abdul Nasir Asa anakimbia muda wote.
Ndio.
Kwa sababu ya uwezo wa watu wao wa pale mbele kukimbia, mipira mingi wanaiweka kwenye throw ama kwenye njia, ili yule mtu anayetokea pembeni ama katikati anavyo sprint kwenda kwenye lile eneo, kipa wako akizubaa umeisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niliona Metacha Mnata alivyocheza nao, niliona Mohamed Mustafa alivyocheza nao pale Kigoma kwenye mechi zote mbili, Singida dhidi ya Mashujaa na Azam dhidi ya Mashujaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niliwaona pia wakicheza hapa KMC Complex, walikuwa wanacheza na Coastal Union kama nakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio.
Mechi zote ambazo walikuwa wanacheza unaona ni watu ambao wanajaribu sana kupiga through pass na wana viungo wa aina hiyo ambao wana uwezo wa kupiga through pass.
Ndio.
Hassan Cheda, lakini pia Balama Elia Mapinduzi, Stambuli ni mzuri sana kwenye mipira hiyo, Ufudu, lakini pia wana watu wengi wanaopiga mbali.
Ndio.
Sasa watu wanaopiga mbali unahitaji sana goalkeeper ambaye muda mwingi anahesabu sahihi za kubaki ama za kutoka.
Ndio. Ndio.
Na namuona Mshery. Kwa nini sio Khomeini?
Ndio.
Khomeini ni mzuri sana kwenda kusave crossing, ni mzuri sana kusafiri, lakini Mashujaa ni mara chache sana wanapiga cross kwa sababu mabeki wao hawasogei.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani Kindamba ni mara chache sana utamuona kwenye mstari wa kupiga nani cross.
Ndio.
Sijui Mpoki Mwakinyuke ni mara chache sana utamuona akienda kupiga cross. Muda mwingi utawaona wanapiga mipira ile ya kuchomoka, mtu achomoka aende kwenye eneo la mwisho ndio akacheze ule mpira.
Ndio.
Ndio maana nadhani kwa sababu ya mimi nimekuwa nikimtizama Mshery, nimekuwa nikimtizama pia Khomeini.
Ndio.
Khomeini tangu yupo Geita Gold, ameenda IHEF, Singida, kote nilikuwa namuona ni goalkeeper wa hivyo.
Ndio.
Ni goalkeeper mzuri sana kwenye mipira ya hewani ya crossing, lakini pia ni mzuri sana kwenye situation ambazo zinahitaji asafiri kwenda kupangusa mpira ama asafiri kwenda kucheza mpira. Lakini kwenye ile mipira ya kuchomoka 101, Abu Twalib Mshery is the best kwenye eneo hilo.
Ndio. Ndio.
Msimu uliopita dhidi ya Dodoma Jiji ndio mechi ambayo watu wengi wanaweza kawa naikumbuka kwa haraka.
Ndio.
Mimi nilikuwepo pale uwanjani, alifanya saves za aina hiyo 4. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu ubora wa Mashujaa ama uchezaji wa Mashujaa, nitakwambia ni watu wazuri sana na hatari sana kwenye through pass, kwa sababu wana wachezaji wengi wa sampuli hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama ningekuwa namwambia mwalimu, ningemwambia aende na Abu Twalib Mshery kwenye mechi hiyo.
Ndio.
Though sijui sana kuhusiana na fitness level yake, sijui sana namna gani mwalimu ambavyo anaweza kawa naamini kuhusiana na yeye, lakini mimi naamini kila mchezaji ni swala la kumwambia tu na kumwaminisha kwamba unaweza kufanya. Na Mshery sio goalkeeper mchanga sasa hivi.
Ndio.
Ni goalkeeper ambaye ameshaicheza Young Africans, ameshacheza national team, ameshacheza timu zote za vijana on earth. Huwezi ukadoubt kuhusiana na ubora wa Abu Twalib Mshery. Yeah.
Okay, Nazareth, Mashujaa nao wanatakiwa wajihadhari wapi kabla ya kuja kuwakabili Yanga? Tunafahamu kwamba Yanga ni timu ambayo sasa hivi ina uchu sana kupata matokeo mara baada ya kufanya vibaya katika mechi kadhaa za ligi hapo nyuma. Pengine Mashujaa wanatakiwa wajihadhari wapi kabla ya kukabiliana na Yanga?
Cha kujihadhari nafikiri ni wanacheza sana madhambi kwenye eneo ambalo linaruhusu wao kuadhibiwa kama watakutana na timu nzuri.
Ndio.
Niliona hivyo dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Singida, niliona hivyo dhidi ya Azam pia.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu wachezaji wao wengi ni tough. Mtui, lakini pia ukimzungumzia mchezaji kama Ibrahim Ame ni tough.
Ndio.
Sasa mwamuzi anaweza katafsiri kwamba nani labda amechezwa madhambi na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine sio swala la mwalimu anaamini nini, ni swala la kuona tu mwalimu anawasaidiaje wachezaji wake kuto kufanya madhambi ama kuto kugongana migongano ambayo inaweza kumshawishi mwamuzi kuadhibu kwamba ni madhambi.
Ndio. Ndio.
Na hii yote itachagizwa zaidi ama itapelekewa zaidi na ushapu ambao watakuwa nao Young Africans kwenye eneo la mwisho, kwa sababu ndio eneo ambalo limeonekana kuwa na changamoto kubwa zaidi kwa upande wao kwa siku za hivi karibuni.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kama wanahitaji kushinda, wanapaswa kupunguza makosa mengi kwenye eneo lao ambalo linaweza likawa lina wahukumu mara nyingi.
Okay, Nazareth, tumeona klabu ya Yanga wametoka kukamilisha usajili wa Israel Patrick Mwenda. Pengine anakwenda kuongeza nini katika ndani ya kikosi cha Yanga?
Nafikiri availability na versatility kwa maana ya upatikanaji, lakini pia uwezo wa kutumika kwenye maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Anaweza katumika kulia, anaweza katumika kushoto, anaweza katumika kama kiungo, anaweza katumika kama wingi ya kulia. Kote huko nimemwona akicheza kwa ubora tu. Kwa hiyo upatikanaji wake pia hauna mashaka, si mtu ambaye ni injury prone ama si mtu mwenye injury za mara kwa mara. Naamini anaweza kawa backup nzuri kwenye maeneo ya msingi ambayo wanahitaji aweze kuyafanyia kazi. Yeah.
Asante sana Nazareth Upete.
Shukran.
Naam, huyo ni Nazareth Upete ambaye nimezungumza naye mambo kadha wa kadha. Amezungumza mambo mengi sana ya kimichezo ambayo wewe unatakiwa uyafahamu. Mimi ni Sauti ya Bori Rahim, nyuma kamera ni Chuda 99.